Hey dears, karibuni tena katika channel yangu. Kwa hiyo katika hii video nitaonyesheni namna ya kutengeneza chapati za nyama ndani. Kama mnavyoona hapo na nyama yangu ya kusaga nusu kilo ambayo nimeisaga tu na blender, kile kidude kidogo cha blender kile nishawahi kuonyeshaga. Alafu nitaweka na tangawizi na kitunguu swaumu. Nitaweka na kijiko cha chai kidogo hicho cha pilipili manga, alafu nitachanganya vizuri. Unaweza pia ukachanganya na mkono wako, kisha tu umenawa mkono afu unachanganya tu, itakuwa ni rahisi zaidi na itachanganyika vizuri zaidi pia. Ukimaliza hivyo utaiweka tu, utaifunika vizuri, utaweka pembeni marinate, afu utachukua unga ngano vikombe 3. Utachukua na chumvi kidogo, kijiko cha chai kama nusu. Afu utachukua na mafuta tu room temperature kama vijiko vikubwa vya chakula 2, alafu utachanganya. Ukishachanganya vizuri utachukua maji room temperature tu, maji yangu sio ya vuguvugu, ni room temperature tu, afu utachanganya kama mnavyoona hapo. Utatengeneza tu kama unavyotengeneza ile chapati ya kawaida ile. Ukishamaliza kutengeneza donge lako kama hivyo, nitachukua tu mafuta kidogo nitalipaka, alafu nitalifunikia. Unaweza ukalifunikia na karatasi hizi kama sijui ni foil, ama ukatumia kitambaa kisafi cha jikoni, ama ukatumia sahani ama mfuniko wowote tu. Utaiacha kwa muda wa dakika 20 ama 30 ili ilainike vizuri na iwe inavutika, yani iwe na elasticity nzuri. Baada ya hapo, wakati unaacha ile nanilio kama dakika 20, utachukua frying pan, utaweka mafuta, utachukua vitunguu vyako ambavyo umevikata vidogo vidogo kama hivyo, usikate vitunguu makubwa, vidogo vidogo tu, afu utavikaanga. Hakikisha havikauki sana vile brown crunchy sana. Vikianza tu kukauka kidogo vile, utaichukua nyama yako utaweka ile nyama ya kusaga. Afu utaanza sasa kuichanganya vizuri. Kama nyama yako ni kavu sana, unaweza ukaiwekea maji kidogo, ama saa nyingine nyama hizi za kusaga zina generate maji yenyewe. Lakini kama haina, utawekea kidogo ili iweze kuchambuka vile, kufunguka, isishikane shikane iwe madonge makubwa, hapana. Tunataka viwe vidogo vidogo kama mnavyoona hapo, naigonga gonga na mwiko. Afu ihakikishe maji yanakauka kabisa. Afu nitachukua hoho zangu ambazo nimekata vidogo vidogo. Kama una carrot pia, hakikisha ni vidogo vidogo tu. Unaweza ukachanganyia pia hata dania, ukaekea ukachanganyia kidogo. Dhumuni la hizi la hoho sio kwamba ziive kabisa, unachanganyia tu na ule mvuke kama hivyo. Tayari utaweka hii nyama yako kwenye kibakuli ili ipoe. Alafu utachukua sasa ile donge lako ambao ulikuwa umesukuma la chapati, kama mnavyoona hapo limelainika vizuri alafu linavutika vizuri. Umeona? Sasa nitagawa katika madonge 6 kama mnavyoona hapo. Nitachukua donge langu moja hivyo. Umeona ninavyolifanyia hivyo. Alafu huku pembeni huku sasa nitaanza kukupunguza kama mnavyoona na kuminya. Hata unaweza ukasukuma kama unataka kusukuma kwa pembeni huko pembeni. Hapo katikati utapaachia tu hivyo hivyo kwa pembeni tu kama mnavyoona huko pembeni. Alafu nitaweka kwenye mkono wangu hivyo. Alafu nitachukua nyama nitaweka ndani. Alafu utavuta kwa huku pembeni, utakuwa unaifunga, unaibana kama mnavyoona hivyo. Unaibana hivyo. Itakuwa inabanika vizuri kwa sababu ule unga wako unavutika na uko vizuri. Umeona, utafanya hivyo, utachukua unga wa ngano utaweka hivyo ili uweze kusukuma. Hakikisha nyama yako uliweka pembeni ama kwenye Sahani ikapoa. Usiweke nyama ya moto huko na usiweke nyama ambayo ina maji maji. Kisha nyama yako ilikauka kabisa. Umeona? Kama ina mafuta mengi na maji mengi pia itaweza kuonyesha hapo kwenye chapati, lakini natakiwa iwe kama hivyo, kama mnavyoona hapo. Kwa hiyo utasukuma chapati yako kama mnavyoona hapa ninavyosukuma, kama kawaida tu, kama kusukuma chapati kawaida tu. Naonyesha tena donge lingine. Huku pembeni ndio unapo concentrate hapo, unatengeneza iko kama kibakuli fulani hivi kwenye mkono wako, afu unafunga kwa kutumia huko juu, unavuta tu, unafunga, unaibana, haihitaji hata kitu, ni yenyewe tu inabana kwa yenyewe. Afu utaweka unga, alafu utasukuma. Alafu sasa utaanza kuchoma chapati yako. Utaichoma tu kama kawaida, utaweka kwenye frying yako hivyo kama mnavyoona, utageuza. Utaweka mafuta kwa pembeni kama mnavyoona hapo, utahakikisha unaigeuza nini vizuri na kijiko, utaiwekea mafuta. Chapati yako kama hivyo iko tayari tu. Naonyesha tena nyingine kama hapo mnavyoona, unaminya tu kwa pembeni huko, kwa pembeni ili kuwe kwembamba, ili uweze kufunga vizuri. Utachukua tena nyama yako ambayo imepoa, haina maji maji, utaifunga kwa kuvuta huko juu kwa pembeni ambapo ulipafanya pawe pembamba, utavuta hivyo. Umeona? Kwa hiyo umeona hapo. Kwa hiyo chini ni kunene na hapa juu zimekutana, kwa hiyo kumekuwa kunene. Kwa hiyo ukisukuma haina tatizo, hata ukisambaza kwa hivyo haina tatizo. Sasa hapa naonyesheni, unaweza saa nyingine unasukuma unaona kama hewa kwenye chapati. Utachukua tu katutupiki chako utakaminya kale kama kafutuza hivi ili hewa itoke. Sasa ukisukuma, kama ukikuta kwamba nyama zako umesukuma mpaka imeonekana, hamna shida. Chukua kinadonge kidogo, kata hivi kama mnavyoona, funikia tu. Hiyo ni trick nawaonyesheni tu, usije ukafika hapo ukaacha chapati zako ukasema bana mimi nimefeli. Hapana, wewe funikia tu hivyo, hata kama chapati yako itatoka na viraka viraka, inaonekana imefunikiwa, lakini hivyo kama mmeona hapo imetoka na viraka viraka vinaonekana, lakini sio mbaya. Ukiona hivyo hakikisha unafunika ili wakati wa kuweka mafuta yale mafuta yasinyonywe na zile nyama kwa ndani. Unaona, kisha unachanganya hivyo kama ninavyoonyesheni hapo, unaivuruga vizuri kama mnavyopika tu chapati ya kawaida, kwa sababu nyama kule ndani imeiva tayari. Kama mnaona hapo nimemaliza kutengeneza chapati zangu za nyama. Kama umependa video hii usisahau kuilike. Kama ni mgeni katika hii channel, tafadhali usisahau kusubscribe hapo pembeni. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.